Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imesema imepokea maombi ya leseni chini ya mfumo wa leseni kutaniko kutoka kwa waombaji watatu wakiwemo Starlink Satellite Tanzania Limited, kampuni inayomilikiwa na tajiri namba moja duniani ambaye ni bosi wa makampuni ya SpaceX, Tesla na X zamani Twitter, Elon Musk, ambaye ameomba leseni ya kitaifa ya miundombinu na leseni ya kitaifa ya huduma ya mifumo tumizi. Na kwenye taarifa hiyo, wanahisa wa kampuni hiyo wanatajwa kuwa ni Starlink Holdings Netherlands BV na SpaceX Netherlands BV. Taarifa iliyotolewa leo Novemba 15, 2024 na mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Jabir Bakari imesema na nukuu, kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki ya posta sura 366 ya sheria za Tanzania, maoni ya kimaandishi yanakaribishwa kutoka kwa yeyote kuhusiana na utoaji wa leseni kwa waombaji na yafike TCRA ndani ya siku 14 tangu siku ya kutoa tangazo hili. Maoni yatakayopokelewa yatazingatiwa na TCRA itakapokuwa inayofanyia kazi ombi hili. Itakumbukwa Februari 24, 2023 aliyekuwa waziri wa habari, teknolojia ya habari na mawasiliano Nape Nnauye alisema serikali ya Tanzania imeshatoa majibu kwa kampuni ya Starlink na vikao vinaendelea ili wakamilishe documents na waruhusiwe kuanza huduma zao Tanzania, na kusema hakuna ukweli ya kwamba Starlink wanahujumiwa. Waziri Nape alitoa kauli hiyo baada ya Elon Musk kusema kilichobaki kwenye mpango wake wa kuleta mradi wa Starlink Tanzania ni kibali tu kutoka kwenye serikali ya Tanzania, ambapo Nape alinukuliwa akisema nchi ina sheria katika kusajili watu wa huduma za mawasiliano. Starlink walijaza maombi yao Novemba mwaka jana na kuna vikao vilifanyika. Ndio maana Elon alipotwiti nikasema nadhani unakumbuka mamlaka za Tanzania zilikutaka ulete documents na vikao vinaendelea. Sisi kama wasimamizi wa sekta wakikamilisha dokumenti zao wanapewa tu kibali. Nape akaendelea kusema nashangaa Watanzania wanakuja juu, unajua huyu kapewa hela, huyu kafanya hivi, wanataka kumhujumu Elon, huyu kafanya vile. Mimi nadhani sio sawa. Kasema hadharani, sisi tumesema hadharani, na kuna vikao vinaendelea, wakikamilisha wataruhusiwa tu, hatuna sababu ya kuwazuia. Ni kitu ambacho alikisema Nape Nnauye wakati huo, na kwa kauli ambayo TCRA wamesema sasa ya kwanza kupokea maoni ya watu wakisema kama wanahitaji Starlink ya Tanzania ama vipi. Ni wazi ya kwamba uwezekano wa Starlink kufika Tanzania unaelekea kuwa mkubwa. Imebaki kazi yako sasa, wewe ambaye ni Mtanzania na mtumiaji wa internet, kupeleka maoni ndani ya siku 14 ukisema ya je, unadhani kuna umuhimu wa Starlink ingie Tanzania? Mimi ni Bakari Chijumba.